إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلام الله ورحمة الله وبركات الله عليهم وعلى آله وأصحابه وسلم وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutufikisha tena katika siku ya Ijumaa tukiwa hai wazima, tukiwa na nafasi ya kuweza kukaa kuzungumza tena kidogo. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu, atusamehe madhambi yetu. Pia tunakumbushana katika siku hii tukufu, siku ambayo ina historia nyingi katika Uislamu wetu, tusisahau kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa wingi, lakini pia tusisahau kuisoma Suratul Kahfi na tusisahau kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala haja zetu, kwani upo wakati maalumu ambao ukiomba dua Allah subhanahu wa ta'ala anakukubalia katika siku hii ya Ijumaa. Ndugu zangu, baada ya utangulizi huo, tunaendelea na mazungumzo yetu katika maneno ambayo aliyazungumza Al-Imamu Al-Ghazali. Imamu huyu alisema, utizame moyo wako, utafute moyo wako, uchunguze moyo wako, uangalie moyo wako ukikutana na mambo matatu. Kama moyo wako hautikisiki, hauogopi, haubadiliki, muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe moyo, wewe huna moyo. Ndugu zangu katika imani, tulilisema neno la kwanza ilikuwa ni swala. Tukaeleza kuhusu swala kwamba mwanadamu ikiwa atakuwa anaiswali swala kwa ukamilifu wake, basi swala inamuongoza yeye katika kuacha mambo machafu na kuacha mambo mabaya. Lakini ikiwa swala haikubadilishi bado wewe, ikawa wewe unaswali, tabia zako ni zile zile, matendo yako maovu ni yale yale, hubadiliki, muombe Mwenyezi Mungu akupe moyo, jua wewe huna moyo. Lakini pia nataka kuendeleza neno katika ibada hii ya swala, kwa kuwa ndio ibada muhimu sana. Unapojiona kwamba unaswali kisha wewe hupati utulivu katika swala yako, jua wewe huna moyo, muombe Allah akupe moyo. Jua wewe swala yako haikamiliki. Ndugu zangu, nimesema na leo narudia tena, katika ibada ambayo Ibilisi amesimama imara katika kuhakikisha mwanadamu haikamilishi kinavyotakiwa ni ibada ya swala, kwa sababu Ibilisi anafahamu sana kwamba hii ndiyo sehemu peke yake ambayo mwanadamu anamsujudia na kumweleza Mola wake, akawa amemfesi, amesimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, anamueleza Allah haja zake. Na katika sehemu ya kwanza kabisa ambayo Ibilisi anaiendea mbio katika ibada hii ya swala ni pale mtu anapokuwa yuko katika kusoma Suratul Fatiha, kwa sababu hapa ndipo mahali ambapo kuna maneno yote, kuna dua zote, kuna maelezo yote ambayo mwanadamu anaelezana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nitayasoma baadhi ya maneno ambayo yatakiwa kila mtu ayapime na kuyafikiria maneno haya. Mtu unaposimama katika swala ukawa unasoma Suratul Fatiha, kuna maneno unamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Unamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe peke yako ndio ninayekuabudu na wewe peke yako ndio ninayekuomba msaada, ndio ninayekutegemea. Ndugu zangu, kama maneno haya utayasema kwa khushui, kwa utulivu, kwa kuyaelewa, kwa kumaanisha, Huwezi kwenda kinyume na matarajio yako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kusema maneno haya kisha ukawa unatembea na hirizi. Huwezi kusema maneno haya kisha ikawa unategemea waganga. Huwezi kusema maneno haya kisha unategemea ushirikina. Huwezi kusema maneno haya kisha ukawa unapiga ramli. Huwezi kusema maneno haya kisha ikawa unaweka itikadi katika akili yako. Utayasema maneno haya, utayamaanisha maneno haya na utayafanyia kazi maneno haya. Sasa Ibilisi anahakikisha maneno haya ukiyasema ndiyo akili yako itawaza kila kitu. Wale kina mama katika majumba wanapokuwa katika nyumba zao, mwadhini ataadhini msikitini, kutakimiwa, kutaswaliwa msikitini. Tuchukue mfano wa swala ya dhuhuri inaswaliwa saa 7 katika maeneo yetu. Mwanamke mpaka saa 8:30 bado hajapanda mswalani, yeye apika, yeye afua, yeye atandika, yeye ashughulika na hili. Anapokwenda kuswali mtu huyu hana makini. Mtu huyu anapokwenda kuswali anapapara kwa sababu ameshachelewa. Anaenda kuswali, Allahu Akbar, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah. Anasoma hajui hata anachokisema. Akimaliza kuswali ukimuuliza ulisoma sura gani katika raka ya kwanza, hakumbuki kwa sababu hana utulivu na swala. Ibada ni matendo ambayo yanatakiwa maandalizi. Ibada ya swala inatakiwa maandalizi. Ujiandae kutoka chooni, uhakikishe umeoga vizuri, uhakikishe umetawadha vizuri, uhakikishe umevaa vizuri, kwa sababu wewe unakwenda kukabiliana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibilisi hayuko tayari kukupa nafasi hiyo. Ndio maana hata wanaume utawaona msikitini kutaadhiniwa, kutakimiwa, bado mtu yeye yuko katika shughuli zake, akizinduka mbio akimbia. Tunaziacha sunna zile za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizotuambia tuoge nyumbani, tutawadhe nyumbani, tukitoka nyumbani mguu mmoja kwenda mguu mmoja kwenda, unasamehewa dhambi zako, unapandishwa daraja lako. Lakini mtu anangoja hayya ala swala, kisha mbio anakimbia msikitini, aende chooni msikitini, akatawadhe msikitini, akija pale mbio, akili yake bado haipo, yuko katika shughuli zake. Unapokuwa unaswali hukumbuki lolote. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema hana swala, haisihi swala yake yule ambaye atakuwa ameswali bila kuisoma suratul Fatiha. Sasa sisi wengi katika sisi tunaingia katika kuswali, hata ukimaliza hujui kama uliisoma vipi hiyo suratul Fatiha. Ibilisi anakuanzia hapo. Lakini ukitizama katika suratul Fatiha bado kuna maneno matukufu sana ambayo kama utayaangalia na utayafanyia kazi utajua kwa nini Ibilisi anakushika mashati katika kuyazungumza maneno haya. Unamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ihdina siratal mustaqim, yani unamwambia Allah niongoze katika njia iliyonyoka, siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao umewaneemesha. Kisha unamwambia Mwenyezi Mungu ghairil maghdubi alaihim, usinipeleke mimi, usiniache mimi katika njia ya watu uliowakasirikia, uliowaghadhibikia, wala dhalin, wala waliopotea. Sasa ikiwa kweli wewe utakuwa unayasema maneno haya, unamuomba Allah maneno haya, kwa hakika wewe huwezi kumwasi Allah. Lakini ndugu zangu katika imani, yatakiwa tujue kwamba huu moyo pia una maradhi kama ilivyokuwa mwili una maradhi. Ni lazima tuzitibu nyoyo zetu katika ibada. Allah Subhanahu wa Ta'ala amelieleza jambo hili katika Qur'ani pale alipotuambia kwamba wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifau wa rahmatun lilmu'minin. Asema Mwenyezi Mungu, tumeteremsha katika hii Qur'ani, ndani yake ipo tiba na rehma kwa wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tiba ya kuutibu moyo wako. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, turekebisheni swala zetu ili tuweze kuzitibu na kuswali swala zetu inavyotakiwa. Lakini jambo la pili analolisema Al-Imamu Al-Ghazali ni Qur'ani. Jambo la pili ni Qur'ani. Ikiwa mtu utakuwa ni mwenye kuisoma Qur'ani na kuifuata Qur'ani na kuiamini Qur'ani, basi kwa hakika wewe utakuwa ni mtu mwenye kuongoka. Lakini ikiwa Qur'ani haiwezi kuongoza moyo wako, muombe Mwenyezi Mungu akupe moyo, wewe huna moyo. Bi Aisha radhiallahu anha siku moja alisema, kama wataka kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, itizame Qur'ani.
Maisha ya Mtume Muhammad ilikuwa ni Qur'ani, kwa sababu ndivyo alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhalika alkitabu la raiba fiha, la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Qur'an hii, Qur'ani ni kitabu ambacho ndani yake hakina mashaka na humuongoza yule anayemcha Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu katika imani, ikiwa unaijua Qur'ani, unaisoma Qur'ani, unaifuata Qur'ani, utafanya biashara kwa mujibu wa Qur'ani, utaishi na familia yako kwa mujibu wa Qur'ani, utawalea watoto wako kwa mujibu wa Qur'ani, utaishi na majirani kwa mujibu wa Qur'ani, utafanya kila jambo lako kwa mujibu wa Qur'ani. Lakini ikiwa wewe unafanya vile unavyotaka wewe bila kuifuata Qur'ani, muombe Mwenyezi Mungu akupe moyo, wewe huna moyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwaeleza waja wema ambao wanaithamini Qur'ani asema, alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, waumini wa kweli ni wale ambao linapotajwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu hawa nyoyo zao hufanya hofu. Wa idha tuliyat alaihim ayatu, na zinaposomwa aya za Qur'ani, aya zetu zinaposomwa, zadatuhumul imana, inazidi imani yao, kwa sababu wanaifahamu ile Qur'ani. Sisi ikiwa Qur'ani hatuijali, tumeigeuza Qur'ani ya kusomea maiti, ya kusomea tukiwa na shida zetu tusome katika hivi, lakini Qur'ani haingii katika moyo, haifanyi kazi katika nafsi zetu. Ndugu zangu katika imani, tuishikeni swala, tuishikeni Qur'ani. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nyoyo zetu zitakuwa ziko sawa. Kinyume chake, tumuombe Allah atupe moyo, sisi tutakuwa hatuna moyo. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika swala zetu, atuongoze katika Qur'ani yetu, tuisikilize Qur'ani kwa vizuri, tuifahamu Qur'ani, tuwe na utulivu na Qur'ani. Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie ibada zetu, atusamehe madhambi yetu, atuongoze sisi na vizazi vyetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuomba wape afya wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki. Allah wakunjulie makaburi yao, wape pepo ya Firdausi. Sisi tuliokuwa duniani pamoja na vizazi vyetu tupe mwisho mwema, na tukifa tufe hali ya kuwa umeturidhia. Wagonjwa wetu wape shifaa ya Rabbi, tuondolee maradhi haya yaliyokuwa katika dunia hii. Na kuomba Allah ifungue misikiti mitukufu ili tuweze kwenda kufanya ibada kama zamani. Na kuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tupe vizazi vyema. Allah Subhanahu wa Ta'ala tuongoze katika ulimwengu huu, utuepushe na shari za dunia, utupe riziki zetu za halali, utufungulie biashara zetu, kila palipofungika upafungue, uwape hikma na busara wa viongozi wetu, uzipe amani nchi zetu ili tuishi kwa salama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.